Yes, hii hapa katika episodi safi ya tatu ya kichuma bamba mbomba zaidi. Hapa kazi inatokea kwetu pale kitengo baba la baba ndo nanyendua Tefau DJ kwa 0686414059 utakuwa umetisha kizazi zaidi. Tuguse katika episodi ya tatu tu ya chuma ambayo inakwenda kwa jina la Monster Hunters, au sio? Basi lazima tujue uka picha inazungumzia stori ya moja bomba zaidi, lakini pia tunaenda wakati uliopita na wakati uliopo ili kupata muunganiko sahihi, ambayo inasemekana ya kwamba miaka mingi sana ambayo imepita, binti alikuwepo katika kitengo fulani ambacho kilikuwa kinaongozwa na mabuza. Ni dini na imani ambayo ilikuwa inahakikisha kuja kuweka ulinzi na utetezi katika dunia. Hai sasa lazima pia tupeane mwongozo ambao utakufanya uzidi kuelewa picha vizuri zaidi. Hakikisha unapita katika episode ya kwanza na ya pili, ndio kisha utazame ya tatu, kwa sababu tofauti na hapo mwanangu utahangaika sana. Aha. Wanasema ni Iceland jina OG movie yetu tunaita, unaweza ukaita Demon Hunter, namna tu ambavyo utajisikia kubambam zaidi. Tunaonga pale ambapo tuliishia. Mzee anasema najua mnajiuliza juu ya kitu ambacho kimetokea hapa, lakini tugharimu sana vifo vya watu wengi kuweza kumkamata kiumbe huyu, ilifanya tuweze kupoteza vitu vingi zaidi. Hata hivyo sasa kuna muunganiko wa kitu ambacho mzee alikuwa anahitaji kukitengeneza kutoka kwa kiumbe huyu kuja kwenye miili ya vijana, akiwa anasema lazima atengenezwe vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kupambana na shetani. Baada ya kukusanya ile damu ya kile kiumbe, aliweza kuichukua kuanza kutengeneza miunganiko katika miili ya hawa vijana. Wanasema vijana wote ambao walikuwa katika majaribio waliweza kupoteza maisha, isipokuwa vijana wawili tu ndio waliweza kusalia. Anasema katika Taisang Gisan Temple hao watoto wawili wameandaliwa kama demon slava, watu ambao watapambana na mashetani. Lakini pia aliwapatia majina, mmoja alimuita Vani na mwingine alimuita Gunda Gungatan. Anasema ni nusu mtu nusu binadamu, yaani nusu mnyama nusu mtu, yaani nusu shetani nusu binadamu. Hii hapa tulia tukuchambulia jaramba. Basi upande wa pili kuna binti ambaye alikuwa anapatikana katika tempo, alikuwa ameongozana na mwanamama mmoja. Hapa aliweza kushuhudia vijana hao namna ambavyo wanapitia mambo mengi zaidi. Lakini bibi alikuwa amerejea huko, turarudi sasa katika hoji zaidi. Basi binti alikuwa anahitaji kufika katika shule ambayo mzee wake alihitaji aweze kufika. Bibi baada ya kufika katika shule hii aliweza kupokelewa na mtu ambaye alikuwa ni kama principal wa Tamlai High School. Anasema hata hivyo sio amevutiwa sana. Hayo ni maneno sasa secretary. Anasema amevutiwa sana na kile ambacho kimetengeneza muunganiko wa ushirikiano kati ya shule yetu na kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya utamaduni. Lakini hata hivyo mtu huyu ambaye alikuwa ni kama secretary alitoa mwongozo mzuri tu. Hata hivyo mzee alifurahi sana kuona bibi amefika katika nafasi hii. Binti alipewa kazi katika kitengo kama cha ukansela. Hivyo alienda kukutana na walimu wenzake ili aweze kuongea kitu kimoja, at least waweze kupeana mwongozo. Hata hivyo alipata upinzani kutoka kwa mwalimu mmoja akidai kwamba kwa wakati huo yeye angekuwa bora mwalimu wa maadili, lakini sio ambacho kitengo anang'ania. Hata hivyo mzee alimkuta mwamba akiwa na mawazo sana, kanga tujui kwa nini. Lakini pia mzee anaonekana na siri kubwa sana. Pindi ambapo anapita, wanafunzi alikuwa anamwangalia sana. Basi bibi alihitaji kuingia katika chumba ambacho inasemekana ndio atakuwa anafanyia kazi. Bibi chumba kilikuwa kimejaa vumbi. Hata hivyo kuchukua muda, yule mwalimu ambaye alimletea kizaazaa aliweza kumfuata binti. Na huyu binti alisema kwa wakati huo sihitaji kupambana na wewe. Anasema nashangaa umekuwa ni mtu ambaye umekuwa surprised sana na kile ambacho kinatokea. Na maana umeshindwa kumtambua ndugu yako wa zamani. Nilikuwa nakutania bwana.
Basi kumbe binti huyu pamoja na huyu walishaishi maisha ya utotoni, hivyo wanafahamiana vyema. Baadaye ilikuwa ni safari ya kutoka katika hicho chuo kuelekea katika sehemu ambayo anaishi. Aliweza kupata taarifa ya kwamba anti yake ameweza kuchukua nafasi ya kucontrol kila kitu katika kampuni, lakini pia mzee amwambia asiwe na mashaka, alisema ataweza kuweka kila kitu kikiwa sawa zaidi. Basi ilimuumiza sana bibie, lakini ghafla kuna ujumbe ambao ulipenya ndani ya simu yake. Hapa alipata majibu ya uchunguzi ambao alikuwa anaufanya juu ya watu ambao walihusika kumchafua kwa kipindi kile. Aweza kumwambia Secretary Kang aweze kuipaki gari pembeni, anasema kuna biashara anahitaji azungumze naye. Yeye alikuwa ni mtu ambaye kama amepata mawazo sana. Anasema kwa nini wakati huu umenifanya nionekane mjinga, na kwa nini uliweza kuyafanya mambo yote haya? Yaani kiasi gani ulipewa ili uweze kunisaliti mimi? Hata hivyo mwamba alionyesha picha ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa na ushirikiano na huyu mama kwa ajili ya kumchafua binti. Ili ilimuhuzunisha sana binti. Hata hivyo alikuwa na nafasi tena ya kuweza kumsamehe mkali. Aliweza kumpatia funguo ya gari, ila ya kwamba ingekuwa ni vyema angesonga mbele, na kwa sasa bibi atahitaji kuishi maisha yake. Alafu alikuwa asema tu samahani kwa kile ambacho kimetokea misi. Na wewe akiwa hapa sasa, ile nguvu ya kizaazaa iliweza kumvaa mtu huyo, ile nguvu ya mapepo ya chafu iliweza kuingia katika mwili wa mkali. Basi binti akiwa na mbamba katika eneo la barabara, akimpigia mtaalam Mister ambaye ni secretary wa babake, mtandao ulikuwa unasumbua sana. Lakini ghafla mbele aliweza kuona kama kuna shadow, wanasema kimvuli. Hicho kimvuli kilimshtua sana. Alishangaa kumwona Secretary Kang, hivyo hahitaji kumsogelea tu kujua nini ambacho kinaendelea kwa Secretary Kang. Roho isha chenji, ameingiwa na nguvu ya kishetani. Yeye akawa nayo usintanie, usiniletee kizaazaa. Alichoona mguse, aliguswa kwanza teke, akatulia. Afu binti akawa anatafuta njia ya kujisaidia. Kinachomsaidia binti ni kwamba yuko fiti vizuri. Hata hivyo haikuweza kuchukua muda, inaswa na mwanaume. Lakini ghafla naingia kicheche huyu. Baba la baba, hii picha tuende nao taratibu kwanza. Basi mwanaume alifika tena, na yeye ni kwa mara nyingine nakuja kumsaidia bibie katika kizaazaa kizito zaidi. Na kwa hiyo mtu amekuwa akitokea sehemu ambayo binti anapata tatizo. Ina maana kuna connection gani kati ya mtu huyu na huyu binti? Hii hapa inatokea kwetu. Usipate moto zaidi. Basi tunarudi tena nyuma kuweka mambo yakiwa sawa zaidi. Wanasema ilikuwa ni siku ambayo binti alikuwa anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kuwatorosha hawa watoto, lakini kwa bahati mbaya mwamba ambaye anafahamika kwa jina Avani aliweza kumng'ata binti kidogo. Hata hivyo binti alisema ni nafasi yao ya kutoka nje, anaweza akawa huru na kwenda sehemu yoyote ambayo anahitaji. Basi aliweza kuwatorosha watoto hao kupita katika misitu na mapori makubwa zaidi, ikiwa anahitaji kuwasaidia tu, sababu kile ambacho aliona anafanyiwa ilikuwa ni kama unyama zaidi. Alifurahi sana na safari hii, lakini sasa unaambiwa mkubwa wa Buza baada ya kufika alichafukwa sana. Alituma kikosi kimoja maalum sana kwenda kuwakamata watoto hao. Wakiwa endelea na safari, binti ghafla aliweza kuanguka, yaani kutokana na mng'ato ambao aling'atwa na ule mwamba. Basi binti alikuwa tayari amezima. Lakini upande wa pili mama akiwa na mzee, mzee aliweza kumwambia tu juu ya kitu kimoja tu. Anasema najua Wojong anafanya vitu vingi sana vya utofauti. Lakini kabla hajamaliza ile kauli, Wojong analetwa na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Vani. Basi binti akawa amesalimika. Lakini watoto hao walipewa adhabu kubwa sana. Wakiwa wametulia baada ya maumivu makali na kipigo cha kutosha, pia alikuja tena hapa, alikuwa anahitaji kuteta neno na bwana mdogo. Anasema nashukuru sana kwa kile ambacho kimetokea, lakini naomba nikuahidi tu tutaweza kupambana na vikwazo vyote na nitarudi kwa ajili ya kukusaidia wewe katika maisha yajayo. Na hakikisha nitawasaidia wote wenyewe wawili. Hiyo hapo ni history yenye history baba la baba. Hebu tukutane katika sehemu safi inayofuata ili tupate muunganiko wa kazi bomba sana ya paa. Hii inaitwa Iceland. Oji unaweza ukaipata popote katika library. Lakini ukitaka oji ile ambayo haijachafuliwa, ambayo imezingatia ubora, hebu check na sisi kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini ya WhatsApp. Hapo utapata picha ambazo hazina mchele mchele, yani zile full HD kutoka kwetu sisi hapa. Nasambazwa na Kitengo Movies Online. Hao ndio wametupa shavu kabisa katika wapa mzigo. Kwa hiyo unaweza ukawacheki awamba wakusaidia namna ya kupata hii hapa kazi. Asante Sana kwa time yako. Let's say ciao. Mimi naitwa Falu DJ baba baba ite kitasa siku hizi wananiita mgojosoni, au sio? Kizaazaa zaidi.